Kitabu cha tabia, mshumaa. Vile unasikia watu wakisema maisha ni mshumaa usiokuwa na mkesha, yaani hawadanganyi jinsi mule mshumaa unavyoteketea. Kuna mambo mengi yamejificha pale ukiutazama kwa ukaribu. Kuna wale utasikia wakikwambia, wakati stima zimepotea ndio njia mbadala ya kutumia kuleta mwangaza, ule mshumaa. Lakini mbona unatumika pia kanisani? Leo hii nataka tupige darubini tuangazie matumizi ya mshumaa ambayo najua wengi wenyu hawayajui. Yaani kaa hapa nikufunze jinsi ya kutumia mshumaa na kuleta mafanikio maishani mwako. Kama vile tunajua maisha yana changamoto kubwa. Ukienda kwa wenzetu ama ukienda kwa wazungu, ukiona mambo hayaendi sawa, wanachukua mshumaa. Mshumaa huo huo ambao uko nao pale nyumbani, wanauwasha na kuzungumza maneno na Mungu. Baada ya hapo, Mungu anajibu walichokiomba. Sisi tatizo letu, mpaka mchungaji ama imamu hawaambie, hamwezi kutaka kujua maana ya ndani ya mshumaa. Nao itakuwa vigumu sana kukuja na kuambia ukweli. Wachache tu wanaojua matumizi ya mshumaa. Wewe ndio uchukue mshumaa wako, matatizo yakikuwa mengi, ndio upige magoti pale, omba, mambo yako yatakuwa sawa. Mshumaa una siri kubwa, asikudanganya mtu. Niite Timwi, yani jicho la mwewe.